Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wanaume ambao wamepokea barua za kuitwa ofisini kwake kwa ajili ya maridhiano na wazazi wenzao na wakakaidi ifikapo Jumatatu watakamatwa kwa mujibu wa sheria. Akizungumza Aprili 20 wakati wa kuhitimisha zoezi hilo la siku 10, Makonda amesema akishirikiana na Kamanda Mambosasa kupitia jeshi la polisi watawakamata wanaume wote waliokaidi wito huo.
Leo ni siku ya 10. Kwa mwanaume yoyote ambaye amepigiwa simu, ambaye amepelekewa barua, alafu amekaidi wito, kuanzia Jumatatu ninawakamata wanaume waliokimbia majukumu yao. Magufuli oye! Naomba mnisikilize. Nilipotangaza tarehe 8 mwezi wa 3, nikasema zoezi linaanza tarehe 9 mwezi wa 4. Nilitoa mwezi mzima wa watu wenye busara kurekebisha mambo yao. Kwa hiyo walioitikia wito walirekebisha mambo yao. Wengine wamepiga simu, wengine wameshaelewana. Tarehe 9 mwezi wa 4 tukaanza zoezi hili, na tumeendelea kutoa rai ya kwamba kama unajijua una mtoto wako, hakikisha unashughulika kwa mujibu wa sheria. Simtetei house girl aliyelala na baba mwenye nyumba akavunja ndoa. Simtetei secretary aliyelala na bosi wake akafanya mpaka akapanda cheo. Ninayemtetea ni mtoto aliyezaliwa bila kuchagua pa kuzaliwa napo. Aidha amezaliwa na Mchaga, amezaliwa na Msukuma, amezaliwa na Mhaya, amezaliwa na Muislamu, amezaliwa na Mkristo. Sheria ya mwaka 2009 inamtambua mtoto na haki zake. Kwa wanaume ambao mmepigiwa simu ofisini kwangu hamjafika, na hapo mnamuona Mambosasa yuko pale, ambao hawajafika siku ya Jumapili, majina yao yote yanaenda kwa Mambosasa na wataanza kushughulikiwa. Siwezi kuongoza mkoa unaendelea kuwa na idadi ya watoto ombaomba wakati baba zao wapo.
Makonda ameongeza kuwa wanaomkejeli kuhusu zoezi lake la kusaidia wanawake waliotelekezwa na watoto hawamtishi na hawawezi kuzuia anachokifanya.
Wanaofanya kwa ajili yangu wanapoteza muda wao. Walimdhalilisha Yesu msalabani mpaka wakamvua nguo. Sembuse mimi, sembuse mimi, wala hata hainisumbui. Wanarudia tena na narudia, mnielewe. Wakina mama, jifungeni mkanda. Wale ambao hamjapata, tarehe 25 na 26 ya mwezi huu tutatoa mwelekeo na ripoti yetu ya mkoa wa Dar es Salaam dhidi ya manyanyaso ya kina mama, na kamati yetu tutaikabidhi kazi ya kututengenezea mfumo kulinganisha na mifumo mingine duniani ili jambo hili lisijirudie tena. Na hii ina faida hata kwa watu ambao wako kwenye ndoa zao. Wakina mama walioolewa Ni vyema wakajua haki za mtoto, ili hata ukija kuachwa unajua namna gani mtoto wako atapata haki yake.
Wakati zoezi hilo la siku 10 likihitimishwa, Makonda ametoa siku 5 zaidi za kumalizia kusikiliza kero za wanawake hao, huku akizuia utolewaji wa namba kwani bado kulikuwa na waliofika kwa kuchelewa.